Yes, I greetings massive and crew. Karibu tena kwenye Story za Roots hapa Amaica Media, Amaica Radio, Amaica TV. We are coming straight away from Kakamega. My name One Rootsman ni Samba Kule Original. Na tayari niko tayari na turisto hapa. Turisto twangu twa daily daily daily. Kumekuwa na vitu mingi zimehappen, lakini sasa leo kuna story wase wa Uber ndio nilikuwa nataka tupige story ya wase wa Uber, wase wa Bolt, eh. Unaona? Sasa kuna vadere wa Bolt, huyu dereva kidogo anashtua. Huyu dereva akibeba female passengers, eh? Akibeba female passenger, akifika katikati ya njia, dereva ana unzip the trouser, anafungua trouser yake, alafu anaacha lobingule inatoka nje. The man anatoa mashini yake nje, so anaanza kuchekesha yule dem, unaona. Sasa ndio iko exposed. Kuna mdem alianza kumrekoda akadai, hey, ni noma we, nishukishe nishukishe. Sasa mimi najiuliza amefanyia mademu wangapi hivi, hmm? Amefanyia wademu wangapi hivi? Na si ni ngori sana, na ndio uanze kubeba ma female passenger alafu unaanza kukandedhe. Huyu msee si ni rapist, eh? So mademu wengi wamekam complain, hey, mi ashanibeba akafanya hivyo pia mi nikashuka. Wale wenye washaenda extent, hakuna mwenye anasema hey, mi tulifanya na nini, hakuna mwenye ametokea kusema hivyo. Wengi wanasema tu mi pia nishapanda hiyo taxi, huyu jamaa alinidhulumu hiyo design nikashuka. Kumaanisha umse hata huenda pia yeye ni kama hata ako na tu camera hidden kwa hiyo gari, kulingana na mimi. Na hii ni kama hiyo urekoda wasichana pia, na anashare hizi clip anaziuza. Ama huyu msee ni mgonjwa tu, sasa anaamua kufanya nini? Kugawa ugonjwa. Juu hebu imagine mdemu mwenye hujui usha tu zip unzip na hujui mdemu ametoka wapi, ana nini, ushaji umejiachilia tu. Hii ni riski sana. So kwa wale mademu mnapendanga kupanda hizi mahuba hizi mabolt, mkae rada sana. Kuna incident fulani nakumbuka, mwingine alikuwa akibeba hivyo anakupikisha, so unaenda njia ingine, yeye anakupitisha njia anataka, anakuweka from in the middle of nowhere, anakufanyia majambos kama wewe ni dem, anakurape. So ni high time sasa zile unapanda hizi Uber hizi Bolt, kaa rada sana, kaa rada sana juu wengi wengi wako kwa hizo makazi wamejificha tu, but wako na hidden agenda ama mission zao, eh? Juu imagine umechukua gari kutoka tao unaenda mahali, umekaa hapo mbele, alafu saa kidogo na cheki dereva shatoa msolombo. In most cases nakwanga dem ndiye anafaa aanze kusumbua dere, lakini sasa dereva kwanza yeye mwenyewe ndiye anakusumbua wewe passenger. Ni riski sana. Sasa umse kama harekoda wa dota na kuuza hizi filamu kama pornography, juu tumeziona sana hizi video kama hizo, siseme ya huyu specific, unacheki hizi porn ya blue movies, unaona dereva anaseduce abiria. Sa wengine wetu mnaweza ni acting, kumbe zilifanyika real. Umse amerekodi hizi vitu kwa gari, then they end up selling a lot of money. First ameharibu dignity ya wewe kama wewe mdemu, ila najua kuna mademu wengine pia wanakuanga tu loose, wanatarajianga hiyo moment, yani umeitoa leta, lakini for this girl mwenye ndio ana expose issue, yeye hakutaka hizo story, yani yeye kwa yeye ni kama yeye hata alishtuka sana. Kuna vitu zingine hazifai kukuja tu hivyo freely open, inafaa ina take time.
So hiyo video ilikuwa shared na Mike Sonko kwa nini ya Bolt, na waka retaliate wakadai huyo dereva atafanya nini? Atasimamishwa kazi na atabaniwa asiwahi patikana akibeba beba kwenye Bolt ama Uber. Ni noma watu kupanda Bolt. Au madere pia ukapitia, madere wa Bolt na hizi mauber pia ukapitia. Kama okay, ni nusu kama huyu ndiye anadhulumu passengers, kuna wenye ma passengers ndio wadhulumu. So kama last week kuna mmoja alibeba walami fulani wawili kutoa town A to town B. Sa kufika pale wanaenda town B, huyu mlami alisema apelekwe mahali fulani kulikuwa na petrol station. I think ni Total ama Shell, walikuwa wanaongelea Shell. Sasa huyu dereva anajua hiyo place, lakini sasa kitu kubwa ni ama shida ni hiyo petrol station iling'olewa, ilibomolewa na kama barabara ikapita hapo hivyo. So dereva amefika kwa hiyo point, anaambia wasee, ndio hii tumefika Shell pale ilikuwa, lakini sasa Shell yenyewe, huyu mzungu anamwambia Shell yenyewe mimi sioni. Na anamwambia hapana, Shell ilikuwa hapa lakini ikabomolewa. Ule mzungu ameleta ngori, wameongea matope. So huyu mzae naye pia juu ako machua, ye Kenya lidu ni kukata kona na kurudi mpaka pali aliwa picking point, pali aliwa pick. So wakifika pale wanakatanga kushuka. Huyu dereva anawaambia ni aje, si niliwatoa hapa? Hao wanasema pana, si tulikuwa naenda Shell. So wameleta zogo, wameleta zogo, wameleta zogo mbaya. Lakini saa ule vadere naye alikuwa ni sister, hapana, mimi ningeomba tu mshuke kwa gari yangu juu nimewarudisha pale niliwatoa. Wale wamerudishwa pale walichukuliwa free, hawajalipishwa, lakini wanaleta zogo. Unaona? So hao madere wa Uber pia ukapitia, si ati ni hao wanatesa tu wasee pekee, pia ukapitia. Then another incident, kuna vadere anapick dem mwenye ni kama alikuwa out. Sawa, huu mdem anapoletwa kwa ile pali anafaa kushukia, huu dem hana do na hajasema hana do. Unaona? Sasa inakuwa ni aje aanze kupiga masimu. Oh, anapigia best yake, hana do. Anapigia masiza watumi do. Na mwenye gari anataka do. So udemi upigia madhake, madhake kwanza anakataa. Ndafike pate ya kupigia madhake sasa. Kitu fani. Udem yo uambie udere awache ku waste time, aikuja huku backseat akute vitu. Dereva anamuuliza, hey, unamaanisha nini? Ati dereva anaenda kuangalia hivi nyuma. Ai, anapata ule mdema hata wadha ngoana, ana ngodha. Yaani ameinua mpaka kaskati juu, anamwambia we kama ni mange to equivalent na hiyo fare. So huyu chalina akiangalia nyuma anasema wa huyu mwenye hata ana ngodha huyu, na kwanza hata nimemtoa kwa man. Juu yeye alikuwa amemtoa kwa chali, na huyu chali ni kama amemfukuza hata hajampatia nini fare. So huyu jamaa anashtuka, sasa hata kama huyu mwenyewe hana ngodha, mimi naanzaje kumkata? So huyu dereva uboeka na anafululiza mpaka wapi? Police station. Unaona? Sawa, akifika pale police station ndiye anaeleza yenyewe, makarao pia anakuja. Wanacheka yenyewe mdem tu, hiyo ndio ilikuwa suggestion. Anasema mi kama angenimanga tunacha ingekuwa iko fiti, mi sina do za kulipa. Dem mwenyewe anasema ako na mabruise kwa uso. Hata ndio jamaa akubali kwenda police station kwanza, ni juu alicheki anaweza argue na huyu dem, huyu dem akamgeuzia ngori. Mnakumbuka ule mwenye alifanyanga delivery time fulani, jamaa wa Uber alipeleka delivery, kufika akaambia ule mtu ana receive nini parcel amlipe.
Ule dem akaleta zogo, akapiga nduru mpaka huyo msee akavunjwa miguu, alipigwa akavunjwa hadi miguu. Sasa huyu jamaa akikumbuka hiyo incident, yeye hupeleka gari police station na anaeleza wale makarao hivi hivi hivi. So wale makarao anakuja kwa dem, dem pia ana stick tu kenye alikuwa anafanya, na mi yenyewe kama huyu jamaa kama ni kule, mi sina doza kumlipa. Na msee alikuwa anamdai so 9, sawa. Mi kama naweza nikula mi hiyo so 9 sikuwa nayo. Wakamwambia wewe sasa utabaki upigie mkoro wako simu, sawa. Mkoro hajakuwa akishika simu. Sa akapigiwa simu na namba ya karao, ndo mkoro akashika simu. Sa mkoro kushika simu, anaambiwa unajua msichana wako Magi, Magi ameshikwa amekataa kulipa Uber. Wa sasa huyu madha anaanza akasema pewe Magi. Anaanza Magi, hizi ni ngori gani? Mbona unataka kuishi maisha ya expensive hivyo design? Aungechukua tu nduthi na dem kulingana na story, dem nako na kerere, anatukana mamake, mamake anamuuliza 2500 nilikupatia jana ulipeleka wapi? Ati nilikunywa nayo pombe. Huyu madha akakubali kulipa hiyo do, na huyu dem anamwambia pia alipe hii Uber bado imdrop home. Sasa mwenye Uber alikuwa amekataa kulingana na ile fracas wamekuwa nayo na huyu mdemu. Sasa alikuwa amekataa, ile mama akampasua kwamba please mlete mlete, na akamlipa tena. Juu madha hata alikuwa anataka huyu dem apande nduthi, at least ni cheap. Unaona? Yule dem akakata hizo story, ikabaki madha amefanya nini tena, amelipa hii nduthi peleke, hii gari peleke msee huyu dem home. Sasa hizi ni challenges zenye pia wase wa Uber wana get. Katikati yao kuna madereva wa gondi wanakubeba, wanakupeleka site yao, unarobiwa kila kitu. Kwanza wajue zile wanakupick, unatokea mali kama airport, unaona hiyo design. Wewe watakurobu. Umeorder gari imekaa vizuri, anakubeba ile njia unaenda, yeye anakuingisha njia ingine, na nakufika mali unapigwa vibaya. Yaani unachukianga tu wase washakama, anakuanga na group yake ya mwa signal wa nduthi wase kama wanne watatu, so watawapata tu hapo mbele, inaonekana ni kama hata mnarobiwa, kumbe yeye ndiye ameorganize hiyo rob. Unaona? Nimekwambia kuna wale kazi yao pia kisha wakiona dem wanampeleka pia wrong side, wanamnajisi. Kwa wale wapenzi sana sana madem ambao wanapenda kutumia hizi maUber, chap chap, Bolt, mkae rada juu si kila gari iko safe. Mkae rada sana. Kwanza nyinyi mnapenda kwenda magizani usiku, sijui from point A nini, kaeni rada. Si hizi gari zote Uber, Bolt wote zina mean ni kusaidia msee usiku, ama ni za kubeba, ama ni taxi. Zingine ni za wagondi, zingine ni za wagondi, lakini sasa hawana mali wanaweza jificha, ila waeke gari zao kwa Bolt. Hata akishikwa yeye ni dereva wa Bolt. Unaniget? Wengine hata ni wagonjwa, wanataka tu kuspread magonjwa ya zinaa. Sona kama huyu mwenye nakushow, ye the moment abiria shaka alafu amenotice ni mdem, huyu msee anazip trouser yake, alafu anatoa kitu yake nje. Juu unajua in most cases girl child anakuanga attracted na what anacheki. Unaget? So ni high time pia tukae rada sana na hizi mabolt na hizi mauber chap chap. Si kila dereva ako pale he is meant to do the work. Na si kila abiria pia mwenye huyu dereva anabeba anakuanga ni abiria. Wengine ni wagondi. Wengine tunaona sasa kama wale walami, umewabeba from point A unawapeleka B, hawataki kukulipa na tena hawajui wanashukia wapi. So ndio ukuwe dereva wa Bolt lazima ukuwe umejitolea kuserve hawa wasee na uwaelewe, sababu anytime conflict inaweza rise. Lakini story ya kuchukulia advantage for kuanza kugeuza ma girl child pale kwa gari, hiyo ndio ngori. Na wengine wao mi niko sure wana spread mpaka maugonjwa.
Juu huwezi tolea tu female, huwezi tolea tu mtu ushatoa. Hata kuna kukatia kwanza, hata mtu katia kwanza. Unaona? Alafu gari yenyewe imebeba mademu wawili. Ndio utake kujua hata huyu dereva alikuwa ni chizi. Hata afadhali ingekuwa ni demu moja. Wako wawili, mmoja amekaa mbele, mwingine ako nyuma. Sasa tu wa nyuma ni kama alikuwa amesinzia. Ndio mwambie Sali, hebu tushuke kwa hii gari. Huyu msee ako uchi. Huyu nyuma nishaga ati nini? Huyu msee ako uchi. Ah, si fiti sana majamaa. Yes, I Massive and crew. Kwa leo kidogo kimwili hatuko sawa. Hii story tukifanya short as panty kidogo pia ndashukuru kwa leo. Leo hata kama ndachukua tu 10 minutes, ndashukuru kwa hiyo, juu kesho bado ni siku ingine. Mwili kidogo haiko fiti. Unaelewa? Na sitakwambia ni kidole kigani kinauma. Ndio kesho nikikuja usianze kuangalia ile kidole nilipona. Sitakwambia ni kidole kigani. Just to tell you, tuko fiti na some pain within. Big up cameraman Fortune MJ mwenyewe, always there representing Amaica Media, Amaica Radio, ready to inspire na kutransform. Kwanza ana inspire life, ana inspire voices na ana transform life through mambo na storytelling hapa. Yeye ndiye anatupiga gazi mapicha na kuchukua kanda hizi za video. Director Chris, big up yourself. Manager Nelson, big up yourself. Fundi wa mitambo Trevor, respect. Wananiita One Rootsman Samba Hulu. Tupatane tena kesho, same place, same time. Adios.